Kupiga kura, kuwe kura ya amani.
Mheshimiwa, naomba usogee hapa. Mheshimiwa David Ndakwa, umekuwa mwakilishi wadi hapa Kabras kwa takriban awamu mbili hivi, awamu moja unusu, ya pili hii ukaweza kupata kutokea kifo chile cha mbunge wa hapa Malulu Injendi. Sasa wewe ni mbunge, wito wako kwa wakazi wa Kabras, na mwanzo labda umekuwa ukizunguka katika vituo hivi, hali ikoje?
Hali iko shwari, lakini kuna mahali watu wa chama cha DCP wanajaribu kufuruka hii uchaguzi. Uchaguzi sisi kama UDA, mahali tuko na candidate wetu Elphas Shalaha, tuko very peaceful, hatuna matusi, hatupiki watu, hatupepi mipini kwa magari, lakini wao wanafuruka everywhere.
Mheshimiwa, hayo ni madai tu, una uhakika kwamba ni wafuasi wa DCP?
Ni uhakika kwa sababu si tunajuana. Si unajuana, ukiona Malala akikimbia na mipini kwa magari, si huyo ni DCP? Si ati simjui, ninamjua, na si ati nimeona mimi mwenyewe na macho akikimbizwa na mapolisi. Sasa amekimbizwa na mapolisi mpaka amepotea njia kutoka kwa polling station. Amekuwa akiterrorize watu Mayuke, amekuwa akiterrorize watu Burundu. We cannot agree that. Hata sisi ni vile tuna restrain tukisema kwamba UDA waanze kukabiliana na DCP, hawa watu wanatupigia kura hawezi kuwa na usalama, na hawa ndio wanataka kuandika watu kazi. Wawache demokrasia ifanye kazi. Hawa watu wanajua ule mtu anataka kupigia kura. Kama UDA tulipeana manifesto, tuliwaambia umuhimu wa kuwa kwa serikali, and that is why they are voting for us. Yeye hakuzunguka akiwa kuomba kura, last minute ndiye amekuja hapa anaanza kudisrupt everything kwa sababu wamejua wanashindwa. Hii tunachukua asubuhi mapema.
Mumekutana na Mheshimiwa Malala popote vile katika vile vituo ambavyo mmekuwa ukizungumza, ama tu ni tetesi?
Sio tetesi, nimekuwa Burundu mimi mwenyewe nikiwa ndani, akakuwa hapo nje, nikaonyesha ndio huyo hapo, na akakimbia akaenda, na mapolisi wakakimbiza yeye because vijana wake walikuwa wametoa gari yangu imepigwa hapa nje. Kuna gari iko hapa Noah kubwa imepigwa huko nyuma. Yeah. Si ati ni kitu najaribu kudanganya na nisiogopi, because lazima tuseme ukweli. Kama mtu anaanza kushindwa mapema hakubali.
Na mheshimiwa, vurugu hizi kuna tetesi kwamba ama kuna madai kwamba hazijaanza leo, zilianza jana usiku wa kuamkia leo. Je, kuna watu ambao unaweza thibitisha kwamba wapo katika labda wamejeruhiwa katika tafaruku hizi?
Watu wamejeruhiwa. Kuna hata wale walipigwa kwa ile gari ya watu wa UDA wamejeruhiwa, wengine nimepeleka hospitali. Si ati kuna mama amepigwa hapa mahali panaitwa Indulusia, hata hakuwa anaenda kwa kura, wanasema tu kwa barabara ati wewe ni mtu wa UDA. Kwani wewe mtu wa UDA anajulikana namna gani? Mtu wa DCP anajulikana, DCP anajulikana namna gani? Mama amepigwa akipelekwa maziwa yake. Kuna vijana walikuwa hapa asubuhi wakienda kupiga kura, wamekabiliana kwa barabara hapa, wamepigwa. Wengine wamepatikana Imbiakale huko wamepigwa. Huko Mayuke polling station kila mtu anafurukwa, hata akisikia yeye ni mtu wa UDA anafurukwa. Lakini hapa these my polling stations, unaona watu wako peaceful, wa DCP wana vote, wa UDA wana vote, kwa sababu nataka watu wa exercise demokrasia yao, na hapa tumejua kwamba tunashinda. Yes.
Madai hayo yanaibuliwa na mbunge wa hapa David Ndakwa kwamba tayari kuna mtafaruku ambao umeanza kushuhudiwa. Wanasema kwamba